Politics, the Jubilee Party and ODM Party are currently holding a joint parliamentary group meeting at the Chungwa House to strategize ahead of the Azimio la Umoja grand meeting scheduled for this Friday. Now, the team is currently at Kasarani, the venue of Friday's meeting in which ODM leader Raila Odinga is expected to make a major announcement. Let's now cross over to listen in, and I understand Maina Kamanda is on the podium.
They want to be given transport, but they want to be here and see Baba and hear what Baba is going to tell the country. So all of us are ready to hear what Baba will tell us on Friday. So as members of parliament, we are all here to support the initiative. We in Nairobi, we know, and mostly in Central Province, there are so many people who want to come on Friday, and they are eager. They don't even want to be ferried, but they want even to sleep here so that they can get a space. The only thing I would urge Nairobi people, please come early so that you are not locked out by people who are coming from outside. Muje mapema, msipate mumefungiwa na watu. But all what we are saying is a free entry. Nobody is going to be locked out of Kasarani. Hata wakijaa watakaa kule nje, hatuna maneno. Kwa hivyo watu yetu tuwaambia hii kiwanja kesho. So many people wanauliza tutapewa kadi. Hakuna kadi. Wewe kuja umuone Baba, usikie Baba atasema nini. Ndio Azimio la Amani. If there are people who need the Azimio Amani, it's moja is Baba, it's Nairobi. Because in Nairobi we suffered. We have been suffering many, the all times of election, the people who suffer most are Nairobi people. So with Azimio now, we think that will end the suffering that we have had all the time that we have had the election. And we think this is the end that is going to bring us and give us a head of state, but we have been longing to have for many years, that we are going to have Baba this time round.
Thank you, Mheshimiwa Junet.
Asante, umeona umeshasema kila kitu. Mimi wacha niongee Kiswahili ili mama Njugu asikie, sio mama mboga, mama Njugu. Sasa mimi supporter yangu ya nyumbani inaitwa mama Njugu. Sasa kwa niaba ya kamati ya andalizi nataka kuambia hawa ya kwamba maandalizi ya hii mkutano imekamilika kikamilifu, na mumeona vile kazi inaendelea hapa Kasarani, mumeona hapa stage inawekwa tayari, kila kitu, maandalizi yote iko tayari. Hata mnasikia kelele vile inapigwa hapa, kila kitu, chakula, hata kuku na mbuzi inakuja kuchinjwa. Jambo la pili, vile mnavyojua, hii mkutano ni mkutano ya kimataifa. It's an international meeting. This is not a small meeting. Hii ni mkutano ambaye itakuja kuonyesha Wakenya mwelekeo kwenda mbele. Hii ni mkutano ambaye imepitia sehemu mingi ya nchi, sehemu 14, regions 14 ya nchi yetu. Wameongea na baba, wametoa malalamishi yao, wametoa maoni yao. This is the first time we are having a national discourse on election before somebody declares his candidature. And this is the time he's going to respond to the people. Ukiangalia vile nchi ilikuwa inaenda miaka 3 iliyopita ama 4 takriban, watu walikuwa wanauliza baba kila siku, utasimama ama utasimama, uko kwa kinyang'anyiro 2022 ama wewe hayuko. Sasa majibu itapatikana siku ya Ijumaa. Siku hiyo ndio utajibu wa Kenya vile anavyotaka, na tutasikia hotuba yake siku hiyo, na ile hotuba muhimu ambayo itatokea hapa siku hiyo ni hotuba ya baba. Yeye ndio atahutubia wa Kenya. Hawa ni supporters yetu tayari wameshafika, wameshaanza kuingia, unasikia delegates wamefika. Hii mambo imeshika moto ndugu zangu, ndugu zanguni. Nchi inatetemeka, nchi imeiva. Kila pahali tunapigiwa simu kutoka huko Nyandarua, kutoka huko Nyeri, mpaka Migori, mpaka Busia, mpaka Kakamega, mpaka huko Kilifi, mpaka huko Mombasa, mpaka Vanga. Tunapata mpaka Garissa na Mandera. Tunapata masimu. Watu wanasema wanataka kuja wote, watu wamekodesha mabasi. Tunaombea hawa wasafiri salama.
Kwa sababu basi ambaye zitakuwa Alhamisi kwa barabarani haijawahi onekana katika nchi yetu. Sasa tunataka hata wale viongozi wa madini waanze maombi leo ili watu wetu wafike salama, watu wetu warudi kwa usalama, kwa sababu wale watu wanakuja hapa ni watu halaiki ya watu. Hii itafurika, hii itakuwa maajabu.
That's ODM party official Junet Mohamed speaking there. The preparations of Raila's meeting on Friday, where he will be making a major announcement at Kasarani right here in Nairobi. Away from that, the KANU grassroots leadership is readying itself or getting ready for the next